Nawapa siku 10. Siku 10 hivi vichuguni sivione katika barabara hizi. Siku 10, 10 days only.
Tukio hilo limetokea katika ziara ya kushtukiza ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma katika kipande cha barabara cha Matomondo Planet Bar chenye urefu wa mita 800 kilichojengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 13 ambacho kimeanza kutumika huku njia za kupitishia maji taka zikiwa juu ya barabara hiyo.
Chemba hizi zisizopungua 11 kwenye kipande hiki na kipande kingine kilichoungwa kingine kina chemba 8, jumla zinakuwa chemba 19. Hizi chemba wakati mradi unadisainiwa zilikuwepo, zilikutwa ikiwa barabara ya udongo na ilikuwa kwenye level yake. Baada ya kudisainiwa, level ya barabara sasa imekuwa iko chini kuliko level ya chemba zilizokuwa zipo.
Naye Tobias Maria, mshauri mwelekezi wa mradi huo kutoka kampuni ya Howard Humphreys, anasema wamechelewa kuweka sawa barabara hiyo kwa kuwa vifuniko vyenye uwezo wa kubeba uzito mkubwa havipatikani nchini, na hapa anaeleza kinachofanyika sasa katika mradi huo.
Wataweka mifuniko ya zege kwa muda wakati tunasubiri mifuniko kutoka China. Itakapofika mifuniko ya kutoka China, tutakuja kuirudishia ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba mizigo, itakuwa na uwezo wa kubeba magari yenye uzito ambao magari ambayo yatakuwa yanapita hapa.
Majibu haya ya kumridhisha mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Hapa akatoa siku 10 kwa mkandarasi anayejenga barabara hiyo kuhakikisha chemba zote zinakuwa sawa na barabara, huku akisisitiza mkandarasi kufanya kazi kwa kuzingatia ubora.
Aka hii nawapa siku 10. Siku 10 hivi vichuguni sivione katika barabara hizi. Siku 10, 10 days only. Ulikuwa unajua kabisa kwamba hapa lazima hii chemba itahitaji mifuniko. Kwa nini mifuniko hamkuiagiza tangu zamani? Uzembe umefanywa na wataalamu. Uzembe umefanywa na wewe mshauri mwelekezi ambaye ulipaswa mshauri contractor. Hapa usijenge kwa sababu hii kitu inaonekana hapa tulivyoonekana kama barabara imekwisha kamilika, pamoja kwamba mradi unaendelea, lakini hapa tulivyoonekana barabara imekamilika. Huwezi kukuta hiki kitu mahali popote duniani. Huwezi kukuta kitu kama hiki. Leo hatua anayoichukua ni consultant kwenda lock up kwa masaa 48. RPC mchukue consultant kwa uzembe. Tangu umeanza mkataba nilikwambia nataka ujenge barabara nzuri yenye viwango na ndani ya budget.
Ruvuma TV ikazungumza na baadhi ya wakazi wa mtaa wa Mfaranyaki, manispaa ya Songea inakopita barabara hiyo. Wamesema barabara hiyo imekuwa kero kubwa kwa watumiaji.
Changamoto tunaiona hapa bwana, kupitia barabara, kama gari ikitokea hivi, huyo yuko halali kwenye njia yake, lakini huyo wa upande hapa hawezi kupita hapa, kama kupishana lazima amsubiri mwenzake mpaka apite na yeye ndo aingie barabara hii. Kwa hiyo huyu mkuu wa mkoa kwa kuliona hili bwana, namshukuru bwana.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ruvuma TV Online. Mimi naitwa Shehani Mzaina, usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Kikubwa bonyeza kengele ili uwe notified panapokuwa na habari mpya.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.